Najua tuko uko poa na una hamu ya kutaka kujua na kusikia vitu ambavyo vilikuwa vimetokea weekend na hata wiki ilivyoanza. Na story kubwa sasa hivi ni kuhusiana na harusi ya Aristote. Wengi tunamfahamu Aristote, wengi tunapenda kumuita chawa au watu wanapenda kumuita chawa, lakini yeye mwenyewe amekuwa hakikataa hii kauli na kusema kwamba yeye sio chawa kwa sababu anatafuta pesa kwa nguvu yake mwenyewe. Sasa tarehe 20 ndio ilikuwa harusi ya Aristote na kiukweli ilikuwa ni harusi nzuri kuanzia kanisani, ukumbini. Kama ulikuwa umeona Aristote na mke wake waliondoka na helikopta kutokea pale kanisani. Kulikuwa na matukio mengi sana makubwa ambayo yalitokea siku hiyo, lakini story kubwa ni harusi ambayo ilikuwa imehudhuriwa na watu tofauti tofauti, viongozi wa serikalini, wanamuziki, waigizaji, wanamitindo, watu tofauti tofauti. Nikisema watu tofauti tofauti nahisi utakuwa unanielewa. Kwa hiyo ilikuwa ni harusi kubwa kiukweli, na kitu kikubwa kingine ambacho unaweza kusikia ni kwamba utakaposikia harusi ameenda Diamond Platnumz, basi unaweza ukahisi kwamba ni harusi kubwa sana. Yes, ndio ambavyo ilikuwa kwenye harusi ya Aristote. Ilikuwa ngumu Diamond kutokuhudhuria harusi ya Aristote kwa sababu ni mtu wake wa karibu, amekuwa akifanya vitu vingi, wakizungumza vitu vingi, lakini kikubwa ni harusi ndio iliyompeleka pale. Lakini sasa bwana, kulikuwa kuna story nyingi sana ambazo zilikuwa zikiendelea. Kwanza kuhusiana na budget ambayo Aristote alikuwa ameitoa kuhusiana na harusi yake. Najua utakuwa umeiona hiyo budget. Sasa watu wamekuwa wakipinga kwamba hiyo budget haiwezi kuwa hivyo kwa sababu ukianzia saruni kwa mke wake kuna budget kama ya milioni 2, milioni 3 ambayo imetumika kwa ajili ya kumvalisha mke wake na kwa ajili ya saluni na nini na vitu kama hivyo. Sasa kuhusiana na swala la milioni 2 kutumika milioni 3, watu wamekuwa wakibisha kwamba kwa makeup gani ya mke wa Aristote mpaka itumike pesa hiyo. Lakini kiukweli alipendeza tu, lakini kama unavyojua Watanzania wakosi dogo kumchambua na nini. Lakini story kubwa zaidi kwanza kabisa ni kuhusiana na Mwijaku. Tutafahamu kuwa Mwijaku pamoja na Aristote wamekuwa na ukaribu hivi karibuni, wamekuwa wakionekana pamoja, wakiongea, wakiposti picha ambazo wamepiga wote. Sasa Mwijaku aliweza kuhudhuria kwenye harusi ya Aristote, na kabla hajaingia ukumbini, wakati yuko nje, aliweza kuzungumza na waandishi wa habari na kuanza kumdadavua mke wa Aristote kwa kusema kwamba muangalieni hapa, sijui makeup aliyopaka, sijui ana vigimbi vya mikono na nini. Yani aliongea vitu vingi sana Mwijaku wakati yupo kwenye red carpet ya harusi ya Aristote. Hapo ni kabla hajaingia ndani. Kwa hiyo baada ya kuingia ndani pia kukawa na matukio mengi sana ambayo Mwijaku ameweza kuyazungumza ama kuongea. Na wakati anazungumza, wakati amepewa kipaza sauti, aliweza kuanza kuwalaumu watu kwamba kwa nini mnachelewa kwenye harusi, hamjachanga alafu mnakuja hivi mnachelewa na nini. Yani story ilikuwa kubwa sana kiukweli. Sasa Aristote amechukizwa na kitendo kile ambacho Mwijaku ameweza kukifanya. Lakini pia ukiachana na story hiyo ya Mwijaku kuzungumza hivyo kwenye ukumbi na kuwa na maneno mengi, pia Mwijaku aliweza kuzungumzia issue ya Diamond Platnumz kuja pale. Umeona kama kulikuwa kuna bifu fulani ambazo zinaendelea. Baada ya Diamond kuja, Mwijaku akaanza kusema kwa sababu Diamond Platnumz amekuja basi Aristote ameweza kumsahau Fred Vunjabei, na yeye alikuwa ni kamati, ni mtu ambaye alikuwepo kwenye kamati. Kwa hiyo ni kama vile amemcrush, kwa hiyo amekuwa pamoja na Diamond, yani shobo zimezidi kwa Diamond. Sasa kitendo hiko pia Aristote hakukifurahia kwa sababu ukiangalia Aristote yeye sio mtu wa makundi makundi. Huku kwa Diamond yupo, lakini pia kwa Fred Vunjabei yupo. Lakini pia ukiachana na hivyo vyote, kabla sijaendelea, Mwijaku aliweza kuzungumza kwenye harusi ya Aristote kwa kumwambia Fred kwamba kwa nini hujamuoa HAMISA? Kwa nini hujamuoa nani? Unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo Fred pia, Aristote pia hakupendezwa na kitu kama hiko. Hata Fred pia hakupendezwa na kitu kama hiko, kumuongelea HAMISA ambaye hakuwepo kwenye harusi ama mahusiano ya Fred ama Fred atawalini, hakupenda kitendo hiko ambacho kilifanyika. Lakini turudi huku sasa kwenye pointi kubwa ya Mwijaku pamoja na Aristote. Kama ambavyo nimesema, Aristote hakupendezwa na kitendo hiko ambacho Mwijaku ameweza kukifanya cha kumzungumzia mke wake vibaya, cha kuzungumza vibaya kwenye ukumbi, lakini pia kuongea vitu ambavyo havikuwa sehemu yake pale kwenye ukumbi. Kwa hiyo ARISTOTE ameweza kurekod video akizungumza kwamba hakupendezwa na kitendo hiko, kwa sababu hata yeye akiamua kumzungumzia mke wa MWIJAKU anaweza akamdhalilisha, lakini yeye hayupo huko kwa sababu mke wa MWIJAKU hajawahi kumkosea chochote, kwa hiyo hawezi kumzungumzia. Kikubwa ni kwamba hajapenda kitendo ambacho amekifanya MWIJAKU kuweza kumzungumzia mke wake vibaya. Yule ni mke wake, amempenda kwa mapenzi yake, ametoka naye mbali miaka mingi, unajua na ndo chaguo lake. Kwa hiyo huwezi ukampangia mtu huyu ni nani wa kuoa ama huyu si wa kuoa, na ukiangalia ni mtu ambaye ametoka naye mbali kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo ARISTOTE hakupenda kitu hiko kikubwa kwanza cha kuweza kumdhalilisha mke wake kwenye media, na aliona interview hizo tangu yuko hotelini anatoka. Kwa hiyo aliziona muda mrefu, lakini alifika pale bado akawa charming na MWIJAKU anazungumza vizuri na nini, lakini bado MWIJAKU akaendelea kufanya story ambazo yeye hakuwa anazipenda. Kwa hiyo kingine ambacho ARISTOTE ameweza kukizungumza ni kuhusiana na MWIJAKU kwamba yeye anazungumzia watu wa ukumbini hawakulipa michango, wamechelewa sijui kwenye harusi na nini, wakati yeye MWIJAKU amepewa kadi ya bure kabisa kutoka kwa ARISTOTE, hakuchangia hata shilingi 100. Tena ARISTOTE akaenda mbali zaidi kuweza kumsifia Baba Levo kwamba kutokana na madhaifu yake mengine ambayo anayo, lakini ameweza kumpatia mchango 200,000, ameweza kumtunza pale ukumbini. Lakini yeye MWIJAKU amepewa kadi ya bure, hajaja na zawadi yoyote, amekuja pale amekula mpaka amebeba take away. So kama ulikuwa hujui, MWIJAKU aliweza kubeba take away kwenye harusi ya ARISTOTE, amebeba hadi chakula akaondoka nacho. So ARISTOTE hajafurahishwa na kitendo hicho ambacho MWIJAKU ameweza kukifanya cha kumdhalilisha mke wake, cha kuwadhalilisha watu ukumbini, kwa sababu shughuli yake imehudhuriwa na watu tofauti tofauti, viongozi, wanamuziki, waigizaji, watu wakubwa maarufu. Kama ambavyo tunajua ARISTOTE yupo karibu na watu wengi sana maarufu, na hata ukiangalia pia harusi yake, wasimamizi wake wa harusi ni mtu mkubwa, profesa ambaye alishawahi kuwa mbunge, mwanamuziki, ni mtu mkubwa anaheshimika, yeye pamoja na mke wake. So ilikuwa ni harusi ya heshima kiukweli. Harusi ilikuwa nzuri, tusifie kizuri kinapotakiwa kusifiwa, japokuwa comments za Watanzania zimekuwa nyingi tofauti tofauti, lakini wengine pia wamekuwa wakizungumza kwamba ARISTOTE anapenda sana kusema wenzake, yani ile kumdadavua mtu na nini. Kwa hiyo changamoto kama hizi kutana nazo ni kitu cha kawaida sana, so wachukulie tu ni kama changamoto za kawaida. Lakini yeye ARISTOTE hajapanic wala kudeal na watu wa mitandaoni wala wa Tanzania. Yeye amedeal na MWIJAKU kwa sababu MWIJAKU alichokifanya hajapendezwa nacho, na pia kuzungumzia swala la HAMISA kwenye harusi yake pia hajafurahishwa nacho, kwa sababu sasa hivi FRED ana maisha yake mengine, pengine na mahusiano yake na nini, hakupendezwa na kitu ambacho ameweza kukizungumza. Kwa hiyo MWIJAKU aweze kujirekebisha, kulipa mchango, kulipa nini. Na alafu pia alivyotoka hapo akaenda kuzungumzia tena harusi kwenye kipindi, akaanza kusema kwamba yeye ARISTOTE amemtenga FRED baada ya kumuona DIAMOND. Sasa ARISTOTE ameweza kuzungumzia ukaribu wake pamoja na FRED kwamba ni ukaribu wa muda mrefu, wamefanya vitu vingi sana, wamefanya vitu vingi, kwa hivyo ni vitu vya kawaida sana, haoni kama kuna tofauti yoyote. Na kwa heshima kubwa ambayo anayo FRED ameweza kumpa mpaka kamati. Yeye alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwepo kwenye kamati ya kufanya mpaka harusi inafikia pale. Kwa hiyo FRED ana mchango mkubwa sana kwenye maisha ya ARISTOTE. Sasa yeye MWIJAKU asipendi kugombanisha watu kati ya ARISTOTE pamoja na FRED, kama vile kuwagombanisha, hajapendezwa na kitendo kama hicho. Lakini pia tujikumbushe DIAMOND Platnumz aliweza kuhudhuria harusi ya ARISTOTE, alitoa mkwanja mrefu sana, najua utakuwa umeona mtandaoni, alitoa mkwanja mrefu sana, alienda na timu yake, dada zake kina Esma, wadogo zake na nini, familia nzima ilikuwepo pale, mama nani, watu walikuwepo pale kwenye harusi. Sasa ukiachana pia na DIAMOND, watu wengi sana waliweza kuhudhuria, mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo, lakini pia Irene Uwoya ambaye ni mtu wa karibu sana na ARISTOTE, lakini pia watu wengi wakina Ricardo Momo, yani nikisema watu wengi najua watakuwa namaanisha kina Tunda, kina Nai, kina Gigy Money. Yani kiukweli sherehe iliweza kupendeza sana, lakini kikubwa ambacho hakufurahishwa nacho ARISTOTE ni kuhusiana na MWIJAKU. Kuendelea kukaa hapa hapa TRENDY TV kukupa update zote ambazo zinaendelea. Mimi naitwa Juby Mswe na usiache kusubscribe YouTube channel yetu TRENDY TV pamoja na Instagram TRENDY TV underscore underscore, na kutakia siku njema.